Saa 9 nafikiri kuelekea saa 10. Basi tulifika pale Kigoma, kwa sababu nilikuwa bado mgeni na shangaa shangaa.
Kigoma mjini hapo.
Kigoma mjini hapo.
Kutoka Kasulu kwa mtaalamu.
Kutoka Kasulu kwa mtaalamu, Kasulu kwa Mnyegera huko. Basi nilipofika pale, kwa sababu bado nilikuwa mgeni mgeni na shangaa shangaa Kigoma, sasa nilikuwa nawaza hapa sasa nianzie wapi? Kwa sababu nilikuwa sina pa kuanzia. Kwenda Kongo naanzaje? Basi nimekaa kaa pale, ilifika mida kama ya saa 10 hivi, nikakutana na jamaa mmoja. Yule jamaa nikamsimamisha, nikamuuliza pale, nikamwambia kaka, mimi hapa Kigoma ni mgeni, naomba unisaidie kwa sababu nataka kwenda Kongo. Ah, jamaa akaniangalia akaniambia ni mgeni, nikamwambia yeye, mimi ni mgeni hapa. Unaenda Kongo wewe? Sasa unaenda Kongo unaendaje Kongo? Kwa sababu Kongo kuna njia tatu za kufika Kongo. Njia ya kwanza ya kwenda Kongo inapaswa upitie njia ya kupita upite barabara, upite Burundi. Ukishapita Burundi ndio unaenda Kongo. Hiyo unapaswa uwe na passport. Passport unayo? Nikamwambia hapana, sina passport. Akaniambia njia ya pili ni kupita ziwani kwenye maji. Passport unayo? Nikamwambia sina passport brother. Akasema sasa njia ya tatu labda upitie usafiri wa anga, ndege, yani utumie ndege. Akaniambia wewe umejipangaje? Ah, nikamwambia kaka, mimi passport sina, nimetoka tu kwa sababu kuna mtu naenda kumuona huko Kongo. Nimetoka tu nimetoka Mwanza, ni ndio hivyo nilikuwa sijajiandaa. Hebu kwa sababu wewe ni mzoefu wa huku Kigoma, hebu naomba unisaidie. Jamaa akaniambia basi usiwe na shida. Yule jamaa akawa ananiita chief, chief usiwe na shida. Twende. Jamaa akanichukua akanitoa pale sasa tulipokuwa nilipokutana naye, akanipeleka mpaka maeneo ya ziwani sasa, ziwa Tanganyika. Kufika kule ziwa Tanganyika akaniambia sasa, sikiliza, hapa waga kuna maboti yanatoka hapa yanaenda Kongo kwa njia za magendo. Kwa hiyo anachukua huku bidhaa anapeleka Kongo, na kuna bidhaa anatoa Kongo wanaleta huku. Akaniambia wewe subiri, kuna mtu nikutafutia hapa, kuna watu hapa mimi nawaelewa. Kwa hiyo kuna jamaa akaenda pale akaongea naye na nini, yule jamaa akasema yuko wapi yule jamaa? Kwa hiyo nikaenda pale nikaongea na yule jamaa baadaye akawa ameniambia wewe una shilingi ngapi? Nikamwambia mimi sijui nauli za kutoka mpaka huko, wewe niambie ndo unataka shilingi ngapi? Yule jamaa akaniambia utanipa 15,000. Lakini akaniambia sisi hatuendi Kalemie, sisi tunaenda mji mmoja unaitwa Kabanga. Kwa kutoka hapo Kabanga mpaka Kalemie nitakuelekeza, tukifika mimi nitakuelekeza namna ya kufika, kwa kuwa na amani. Basi kweli nikakubali pale, jamaa nikawa nimemlipa 15,000. Kwa tukatoka pale na jamaa, jamaa akawa ameniambia una hela hapo? Nikamwambia ndio nina hela. Akaniambia twende uchenji ili upate pesa faranga ya Kongo, ili utakapofika Kongo isikuwie vigumu wewe kutumia ile pesa. Kweli tukafika, yule jamaa alikuwa ni mwenyeji na bahati nzuri yani ni kama tu Mungu alisaidia kwamba nikakutana na yule jamaa. Jamaa kweli alikuwa anajua mji, na baadaye tulikuwa tunapiga piga naye story, anaambia huko Kongo ameshaenda sana huko, amefanya fanya makazi na nini. Basi tumefika pale nikabadilisha, nikatoa 100,000 ya Kitanzania. Nikakutana pale na jamaa na mapesa mengi yani ya Kongo, sio ya Malawi, sio ya wapi wapi. Nikawa nimebadilisha pale, wakawa wamenipa kama 85,000. Basi nilikuwa nimechukua hiyo faranga, nilikuwa nimeweka mfukoni. Jamaa akaniambia hebu twende tuzunguke zunguke kidogo. Basi jamaa tunapiga piga naye story pale, ananipa story na nini, story zake namna alivyo naye alivyokuwa ni mtu wa kusafiri safiri na nini. Mimi sikutaka kumwambia anaenda kufanya nini, lakini baadaye tumepiga piga tu story, akaniambia ah, huko Mikongo nishaenda sana. Yani kwa ananipa zile story story tu za maisha. Basi nikamwambia hebu tuende mahali fulani kwanza tukale. Kwa hiyo tukafika pale tukala na yule jamaa. Baadaye nikamwambia nahitaji, kwa sababu sikuwa na shuka, yani kwenye basket nilichokuwa nimebeba mimi ni nguo tu za kubadilisha, zile vinguo vyangu vya kubadilisha na nini. Kwa hiyo nikamwambia hebu twende, kwa sababu kuna ni maeneo ya baridi, sikujua kule napoenda itakuwaje. Nikamwambia nahitaji kwenda kutafuta yale mashuka ya Kimasai ili nisaidie hata kama usiku nikikaa na nini niwe najifunika. Basi tukaenda, jamaa akanipitisha kweli kwenye maduka baadhi. Kuna duka moja tuliingia, alikuwa linauza vitenge, yani vitenge vizito vizito kweli kama mashuka. Kwa hiyo kile kitenge nikaulizia pale gharama yake, jamaa akaniambia ilikuwa ni 15,000 nafikiri. Basi nikatoa ile pesa nikawa nimwalipa pale, kwa hiyo nikachukua kile kitenge nilikuwa nimekiweka kwenye begi langu lile. Tulivyorudi na jamaa, kwa sababu ilikuwa sasa muda unaenda, mida ya saa 12 inaelekea saa 12. Yule jamaa kule kwenye boti aliniambia ile safari yao inaanza saa 2 usiku. Kwa hivyo saa 12 nilikuwa nimechukua huo muda sasa tulivyokuwa tumeenda na jamaa, nilikuwa nimechukua hicho hiyo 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 nini kitenge nilikuwa nimekiweka kwenye begi.
Baadaye sasa tumefika sehemu moja, tumekaa na jamaa, nikampa kwa sababu ya ule ufadhili wake na amenisaidia na nini, ikabidi nitoe 15,000 tena nikampa jamaa. Kwa hiyo 10,000 15 zilinitoka kama mara tatu. Basi tumetoka hapo, tukawa tumekaa sehemu tunapiga piga story. Sasa jamaa akaniambia, ah, kwa sababu sasa muda unaenda, sasa hivi ni mida kama saa 12, hebu twende, kwa sababu na mimi na mitikasi yangu, twende nikuache.